Unajua Justin Bieber ameachana na yule Gomez eh?
Muda ameshaoa, ana ndoa nyingine.
Miaka 5. Sasa huyu aliyemuoa anafanana na yule. Yaani yule aliyemuoa sasa hivi anafanana na Selena Gomez. Sasa nilikuwa hilo sio issue, issue ni hii hapa inayokuja. Selena lazima nianze, hata nikikuelekeza nakwambia utakutana na container, achana nalo.
Sasa kwa nini uanze kutuambia kitu ambacho sio issue? Usitusumbue sasa kwa vitu ambavyo una uhakika sio issue. Unatuletea vya nini?
Sasa Selena Gomez hajaingia Instagram miaka 5 kwa sababu ya kukwepa yale malumbano, watu umeachwa, umeachwa. Sasa unaona wenzetu wanavyoteswa na vitu vidogo eh. Sisi hapa
Wenzenu we na nani?
wenzetu sisi, unajua wale nao ni binadamu. Unajua wenzetu sio kwamba tunafananisha kimaendeleo.
Sikukatalimi na kuuliza tu wenzako we na nani?
Kiubinadamu ni binadamu. Kwa wenzetu kiubinadamu, kimaendeleo sio wenzetu. Kwa hiyo kitendo cha kutoingia Instagram miaka 5 kisa kuogopa maneno, wakati sisi wa Tanzania maneno ndio tunayafuata. Umeona watu walivyokuwa wanahisi vitu vidogo vinawaumiza eh? Kama mzungu anafariki kwa mafua, we mafua unakaa nayo miezi 6. Unanunua leso tu. Unapenga pie pie pie, unaendelea na mambo yako. Mzungu anamuua yale. Kwa hiyo jinsi gani sisi tulivyokuwa strong
Yani unajua Selena ana issues nyingi sana. Yani hiyo inaweza kuwa ni sababu ndogo, lakini yule amekuwa na issues za kiafya. Unajua mitandaoni kuna bullying eh? Ukiacha kwamba ulikuwa na Bieber umeachana naye sasa hivi kaoa, vitu kama hivyo, lakini pia bullying ya muonekano.
sana.
Mtu anaweza akakubul without
Kama akasema unajua unakomwe.
akakubul tu muonekano wako bila kujua kwamba wewe una maradhi.
Kama Chris Rock,
Umeona, kuna wakati alikuwa wanambully yule msanii ambaye baadaye alifariki, watu wakaja kugundua kwamba alikuwa ana struggle na cancer, yule wa Black Panther.
Avike. Oh yes, ndio Chadwick nani anaitwa jina lake?
Umeona?
Chadwick
Boseman Chadwick.
Yeah.
Boseman.
Yes.
Umeona? Sasa huyu Selena anaumwa muda mrefu sana, ana condition ambayo inamsumbua, lakini pia aliwahi kuumwa mpaka kupewa figo. Alipewa figo na best friend wake, lakini pia bado alikuwa anaumwa.
Du.
Na hata hivi tunavyozungumza, kuna namna muonekano wake unabadilika.
Na anaumwa.
Kuna saa ananenepa sana, kuna saa anapungua, kuna saa ananenepa, kuna saa
Anapungua.
anapungua. Yani kuna vitu wanataja mpaka lupus, ile lupus sijui wanaita.
Leprosy.
Yani vitu vingi vya
Leprosy ni kama ukoma hiyo.
sijui ni kitu gani.
Leprosy ukoma hiyo.
Ehe. So she's not okay. Sasa mtandaoni watu hawajui unapitia nini, as long as you are a celebrity. Leo umekonda watu, ehe.
Tayari huyu
Soko kukonda huko, umekuwaje, umefananaje, umenenepa.
kashika umeme huyu tayari.
Inatokea labda umegeuka hivi kwenye picha, umetupa mgongo watu flat screen. Nani hakuna yani flat screen.
Sote vya chogo.
Ehe.
Sio TV ya chogo yani.
Umekuja umenenepa ghafla, watu hawajui labda condition inatokana na yani afya yako, sijui nini.
Vidonge hivyo sasa, vidonge vinaanza.
Watu wanaanza.
Watu wanaongea.
Kwa hiyo huyu kutokuwa mtandaoni ni mambo pamoja na hayo. Hata sasa hivi kuna muonekano anao, nimeona juzi wanamdiscuss.
Sema nimeona amerudi, amepost kama mara mwisho nadhani ilikuwepo kama siku 5 nyuma.
Yeah.
Kwa amerudi sasa hivi.
Lakini kile anachoposti yeye ni kile anachotaka nyinyi muone.
Mutuone, yes.
Kuna kile ambacho amepigwa picha na mapaparazi. Unajua mapaparazi kule wanakufuata popote wanapokuona, wanakuharass.
Yeah. Wazee wa timing wale.
Umeenda mgahawani hawa hapa, ukienda huku unao. Kwa hiyo kuna picha ambazo amepigwa zimeonekana kama amegain mwili, watu wakaanza kuongea, wengine ndio jamani nyinyi anaumwa nini.
Mwili.
So hivyo ni vitu ambavyo mojawapo ambavyo vimemfanya.
Na kwa wenzetu huwezi kumuita mtu chinene au kibonge. Sio vizuri yani.
Sawa basi, hayo ni mambo ambayo pia sisi wanawake tunakutana nayo kwa kiasi kikubwa sana.
Poleni sana. Ndio maana mmechukua kodi mnatunyosha.
Tunakutana nayo. Tumechukua code tunawanyoosha.
Jioni ya leo.